Hii ni ishara mbaya sana kwa huyo kiumbe kufunguliwa. Nani kwanza kafanya huo ujinga? Nilimwambia profesa kuwa makini na hicho chumba. Ona kilichoenda kutokea sasa. Hapa ni lazima nifanye kitu.
Yaani mpaka sasa hivi naona malinjilinji tu, afu huku wapi? Mbona ni katikati ya bahari? Ebu kuwa serious ujue, tangu lini mimi nikawa mfalme? Ebu kama ni ndoto mniambie nitoke mapema, siongei na watu ambao hawaonekani, nitakulamba kofi ujue. Kwanza nachongelesha tu, ujasiri na utolea wapi wa kumlamba kofi chini? Bwana Maldeshi, sijui Mabuleshi, ebu tokeza au nirudishe ulipo nitoa.
Mfalme wangu, ukiniamrisha nitatokeza. Je, utafurahi kuniona? Yaani bado kabisa najiuliza imekuwaje, na unajua kabisa yule jini mchanga akifunguliwa itakuwaje. Ni miaka 8 sasa tumemficha. Nilimwambia profesa awe makini, Mardesh katoka ataanza kutusumbua na atakaribisha matatizo mengine kwetu. Namtaka aliyemfungulia ndo amfungie, amrudishe alikomtoa. Namtaka aliyemfungulia kwa gharama yoyote ile, kwa njia yoyote ile. Queen, ni sawa, tunaweza tukamwinda aliyemtoa Mardesh kifungoni, lakini Mardesh akija kujua ukweli tumeisha. Ndo maana ninasema lazima afungiwe mapema, na sijui kama huyo profesa yupo hai mpaka sasa.
Aha, kwa hiyo mimi ndo mfalme wako eh? Haya, naomba utoke gizani, leta hilo kombe lako nje, mimi ndo nimesema.
Sawa mfalme. Mfalme wangu, mimi ndo Mardesh.
Mbona leo naona mengi? We mtoto, mbona kadogo hivi kachawi eh? Wazazi wako wako wapi? Hausomi? Alafu naomba uniambie A to Z imekuwaje nimetokea huku wakati nilikuwa kwenye chumba na wewe sijui ndo ulikuwa unapiga makelele mule ndani. Hebu niambie kila kitu.
Mfalme wangu, umeniuliza kuhusu wazazi. Mimi sijui chochote kuhusu wazazi wangu, ila nachokijua nimetokea bahari ya saba. Kuna watu walileta kwa nguvu huku na wakanifungia, na mimi ni jini, siwezi kusoma. Mnaosoma ni nyie binadamu, na mimi ndo nilikuwa navuta walinzi mmoja baada ya mwingine ili waje kunifungulia, lakini kila aliyejaribu kunifungulia alikufa kabla hajanifungulia, walimuua. Mfalme, una swali lingine? Mfalme, una swali lingine?
Mbona kama naota? Hebu nipige kofi. Ayayayay, kanilamba kweli we mtoto, mbona huna adabu?
Mfalme, wewe ndio umeniambia nikupige kofi.
Haya, natema mate juu, yakija kufika chini uwe umeshanirudisha ndani na uendelee na safari zako.
Mfalme, siwezi nikakuacha ondoke peke yako. Utakapoenda wewe ndipo nitakapoenda mimi, utake usitake, popote utakapoenda tutafatana, maana ukitoka peke yako watakufata na watakuua.
Au kina nani?
Walionifungia.
Hebu kwanza nitoe hapa nirudishe ndani.
Sawa mfalme, ila hujaniambia unaitwa mfalme nani?
Hapo sasa naitwa Yombo, yani majina mengine hata hayafai kuitwa mfalme. Eti kabisa mimi naitwa mfalme Yombo, hata haikai. Ila naitwa Yombo Manumbu.
Kwa hiyo nitakuwa nakuita mfalme Yombo. Haya basi, mfalme Yombo, acha nikurudishe ndani.
He, sasa je, sivyo umerudisha ndani? Kwanza kabla ya yote, kwa hiyo nitakuwa natembea na wewe unaonekana hapa au ndo utakuwa unanisimamia pembeni yangu muda wote?
Ndiyo, lakini nitakuwa natembea na wewe pembeni bila kuonekana. Wewe tu ndio utakuwa unaniona. Kuna ugeni mfalme.